Wakati wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wameanza kushuhudia zoezi la utandikaji wa reli ya kisasa umbali wa kilomita 8 kutoka kilomita 0 station ya Dar es Salaam, hapa ni Vingunguti mtazamaji, na kazi ya utandikaji wa reli inaendelea. Neema nyingine imewaangukia wananchi hawa ambapo zoezi la ulipaji fidia wananchi wanaopisha mradi wa reli ya kisasa ya SGR limeendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo zaidi ya wananchi 600 wameanza kulipwa ili kupisha kazi za mkandarasi ziweze kuendelea.
Gebo, tayari nianze huko.
Gabriel Jenes ni mwakilishi wa meneja wa ardhi na majengo TRC ambaye hapa anazungumzia kuhusu zoezi hilo ambapo mamia ya wananchi wameendelea kujitokeza kwa wingi kupokea fidia zao.
Kimsingi zoezi la fidia kwa Dar es Salaam, maeneo yaliyoathirika ni maeneo ya mitaa mitano: mtaa wa Sabasaba, Mwembe Madafu, Guluka Kwalala, Pugu Bombani na Pugu Station. Kimsingi idadi ya watu ambao wanaathirika na huu mradi ni takribani 650, na mpaka sasa tumeshafanya malipo kwenye mitaa minne, umebakia mtaa mmoja wa Pugu Station ambao tutauanza wiki inayoanza kesho.
Na vipi kwa ujumla zoezi na kuendaje, wananchi wakija hapa vipi, wametulia?
Wananchi wanapokea kwa furaha malipo yao na pia wanaofurahia mradi kwa sababu baadhi yao watoto wao wamebahatika kupata kazi kwenye huu mradi, na wanampongeza rais wetu kwa kufanya juhudi kubwa za kufufua miundombinu ya nchi.
Baadhi ya wananchi wamepongeza hatua ya serikali ya kulipa fidia hizo, huku akisema hakika Rais Magufuli ni rais wa wanyonge.
Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukurani nyingi sana kwa rais wetu Magufuli, hasa kwa kututetea sisi wanyonge. Kwa kweli kipindi cha nyuma tulikuwa tunadhalilika sana sisi wanyonge, lakini alivyoingia tu baba yetu, kwa kweli tumefarijika sana.
Wananchi wa Guluka Kwalala baada ya kupata taarifa mnamo Desemba 2017 kwamba kuna mradi wa standard gauge utapita kwenye maeneo yetu, wananchi tulifarijika sana na hilo, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio anayepambana na kufufua mashirika ya umma katika nchi yetu. Tulipokea huo mradi na tumeshukuru kwamba tumefikia hatua, kwamba sasa tumefikia hatua ya malipo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na pili vile vile tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzito anazozifanya kujenga standard gauge, kutengeneza miundombinu mikoa ya Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine. Wananchi kwa ujumla tunampongeza sana.
Naam, mtazamaji, hii ni ahadi ambayo ilitolewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba wananchi wote ambao wanapitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa walipwe, na sasa wanalipwa kama ambavyo wanashuhudia mamia ya wananchi hawa wa Gongo la Mboto wakiwa wamepanga foleni yao wakichukua fidia kupisha ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mimi ni Beni Mwanantala, mtazamaji, hii ni TRC Reli TV.